Mke wangu. Mke wangu. Mwanamke. Yuko toilet. No, hayupo. Atakuwa ametoka nje. Lakini mlango umefungwa kwa ndani. Sasa tutakuwa ametokaje? Eh? Ni utani gani huu mke wangu? Toka basi nikuone uko wapi? Mlango umefungwa kwa ndani. Kwa maana yake hujatoka ndani. Uko wapi? Maajabu haya. Shadia? Ah. Shadia mke wangu. Mbona nitesa namna hii jamani? Eh? Mimi na dakika 10 ya robo saa ndani na kutafuta kila sehemu. Chooni, wapi, uvunguni, kote natafuta. Eh? Kwa kuja kukaa huko.
Ah, nimelala mara usingizi ukakata. Usingizi ulipokata nimefikiria kwa ngoja nikaangalie katuni zangu, ndio niko hapa naangalia katuni.
Yaani kilichokuleta huko ni hizi katuni tu.
Katuni tu mume wangu. Katuni tu.
Umeacha usingizi sababu ya katuni?
Sasa usingizi umenikata, ningefanyaje? Maana sasa nilikuwa kitandani pale na galauka galauka tu nikaona acha nikaangalie katuni.
Na lakini mbona mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani?
Mlango umefungwa kwa ndani?
Ndio.
Hapana, hapana mume wangu. Mimi mwenyewe nimepita hapo hapo. Nimefungua mlango nikatoka nje. Labda kama wakati wewe unajaribu kufungua, ukahisi kama unafungua, kumbe ndio ukaufunga afu ukaja ukafungua. Ndio maana unaona kama vile mlango. Lakini kiukweli mimi nimepita hapo hapo mlangoni.
Basi labda kama usingizi nilikuwa naota. Lakini kabisa nimekosa kufungua mlango sababu umefungwa kwa ndani, nikasema haina haja kuja kutafuta huko. Kwa nikaanza kutafuta mle ndani, uvunguni, chooni, wapi? Unajua kompyuta hujatoka. Sasa nikasema ngoja nifungue tu mlango kwenda kuhakikisha. Lakini nimefungua mlango, unafungua huko mke wangu. Eh?
Mume wangu mimi nimepita hapo hapo. Siwezi kukudanganya. Ina maana sasa uniamini.
Siko huko ndo nataka kupata uhakika tu. Eh?
Siwezi kukudanganya. Siwezi kukudanganya mume wangu.
Okay. Na sasa lakini mbona umevaa hivi?
Ah, nimeamua tu. Nimeamua tu mwenyewe nikafikiria nikasema ngoja tu nikavae zile nguo zangu nzuri nikaangalia katuni. Sasa nifanyaje? Unajua ukishakuwa huna usingizi, unaweza ukajikuta ukanyanyuka ukafanya vitu vya ajabu. Unaweza
Na saa pia umevaa.
ndio.
Lakini mke wangu una vijora vingi, una madira mengi. Eh? Haya, sikuingilie hizo nguo za kwako mwenyewe. Hata sielewi kwa kweli.
Mimi nimeipenda hii, nimeona leo ngoja nivae. Nimeipenda sana.
Na leo umeamua kuangalia katuni.
Ndio. Maana kama nitamthilia naziangalia sana.
Haya mke wangu. Basi
Mbona kama uniamini? Mbona kama una wasiwasi wasiwasi?
hapana mke wangu. Nahisi tutaongea vizuri asubuhi. Basi mimi ngoja niache nikaendelee na usingizi. Wasiwasi wangu sikujua nini limekupata baada ya kukuona kitandani pale haupo. Unafahamu sio eh? Sasa mradi nimekuona uko huku na mwenyewe unaenjoy kuangalia hizo katuni, basi mimi niruhusu nende kalale.
Basi sawa.
Kama utarudi tunakuta usingizini, haya tuongee vizuri asubuhi.
Haya sawa.
Eh?
Sawa.
Aki mwenyewe. Sasa sije mpaka ukacha asubuhi uko hapa utapata shida ya usingizi kesho.
Hapana.
Unajua saa ngapi sasa hivi? Hebu angalia saa yako.
Ah, ndio kwanza saa 8. Hata ikifika saa 10, saa ngapi? Nikishaona nasinzia sinzia nakuja. Hamna shida mume wangu.
Haya.
Nakuomba sana. Nikiona nasinzia tu nakuja.
Basi baadaye.
Mimi naota niko mzima. Sasa mke wangu nimemwacha hapo kakaa varanda. Sasa mlitena saa ngapi huko ndani? Eh? Hivi akili yangu iko nzima kweli? Hebu ngoja nimwangalie huko. Kama ni yule ambaye yuko ndani kalala, sasa amepita wapi? Wakati mwacha amekaa hapa. Eh? Hivi jamani, haya mauzauza gani yanatokea mimi? Eh? Kwa huyo aliyokaa hapa ndio yeye au si yeye? Na kaingia chumbani saa ngapi? Na kavua zile nguo zake saa ngapi kuingia kwenye shuka kujifunika? Ni mauzauza ya hii nyumba au ni kweli ninachota? Shada alikaa hapa na nimeongea naye, mimi nimekaa hapa. Na TV alikuwa anaangalia, na TV bado iko on. Eh? Shadia, nimekosea nini mimi? Mbona nimeishi nawe miaka mingi sasa sijawahi kupata matatizo kama haya? Eh? Leo kuna kitu gani katika nyumba yangu? Bado naamini kwamba pale mlangoni mimi ndio nafungua mlango na funguo. Sasa Shadia alitokea wapi? Mpaka nikamkuta amekaa hapa naangalia hizo katuni zake. Alitokea wapi? Lakini pia kwa jinsi alivyotoka, kama kutoka kitandani kwa mwanamke yuko nyumbani kwake, hawezi kuwa amevaa nguo za kutokea. Nguo alizovaa Shadia ni zile za kutoka kwenda kwenye shughuli nje na vitu kama hivyo. Yuko nyumbani kwake, aje kuangalia TV. Ni kweli? Hapana. Hapa kuna kitu. Na haya yananikumbusha yale ambayo nilikuta siku moja pale nje, nikataka kumkumbatia akanipita, kuingia ndani nikamkuta yuko ndani. Kama wako wawili basi angeniambia, kama wako wanne angeniambia. Anaogopa nini kuniambia? Ananificha nini wakati mimi ndio mume wake? Sasa hata kwenda chumbani kule naogopa. Kwa sababu sijajua Shadia yule ni yupi. Ni yupi Shadia yule kitandani kwangu? Ni yupi? Hata kwenda ndani kule naogopa. Ngoja kuche tu asubuhi hapa aamke, tukae hapa tuongee, tuelewe nini kinachoendelea. Haya ni mauzauza makubwa sana.